Asalamu alaikum. Kwa heshima na taadhima, viongozi wote waliokuwepo bila kumtaja mmoja mmoja, itifaki imezingatiwa. Lakini pia napenda kuwashukuru pia watu wa habari mliofika kwa wingi na kusherehesha hii shughuli yetu. Ila shukrani nyingi za dhati nazitoa kwa watu wa Zantel ambao wameleta mwakilishi wao kwa kumuona binti yetu kwa anafaa kwa mtu wa kuwakilisha kwenye Zantel, pamoja na watu wa utalii, nashukuru sana. Lakini pia shukrani kubwa pia nazitoa kwa Wasafi Media kwa kunipokelea kijana wangu. Alikuwa anawaambia kina Fela na Fela Babtale, hasa mwanangu Diamond, anamwambia bwana, nilipompeleka Zuchu nikamwambia huyu ni mtoto wangu. Nani Diamond alikuwa anashangaa, na anaweza kuimba kweli mama? Nikamwambia anajitahidi kidogo kidogo, hebu msikilize kwanza. Nashukuru wamempokea kwa dhati, kwa nia safi, wamempa nafasi, ingawa amekaa muda mrefu, lakini muda mrefu ule kumbe walikuwa wanamtengeneza zaidi, na mmemwona kama amekuiva, mpaka kuzungumza amekuiva. Kwa niaba ya familia tunawashukuru wale wote ambao wanamsapoti kijana wangu, mtoto wetu, Wasafi, Zantel, utalii, wasanii wote, wananchi wote, na hasa watoto. Watoto ndo wanampenda zaidi Zuhura. Nawashukuru sana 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 kwa kunipokea. Manake mbali ya mapenzi anayopata kwa mamake, amepata mapenzi kwa watu pia wa nchi, kuanzia Wasafi na watu wengine wote. Nashukuru hasa familia yetu, nashukuru na tunawapa shukrani nyingi sana kwa kupokea nyimbo zake na kumfikisha mpaka hapa alipo. Amefika pakubwa sana. Mimi mama yake ni msanii, lakini nafasi alofika yeye mimi sijafikia. Yeye amefika nafasi kubwa sana. Zaidi hasa ninaloshukuru kwa sababu ya wasanii wa Zanzibar. Nilikuwa napata shauku sana wasanii wa Zanzibar jinsi walivyokuwa kule huku Zanzibar, wasanii wenzetu wa bara, sisi tunaimba kule bara, nyimbo zote ziko huku na wanajulikana wakifika wanapo, lakini wasanii wetu wa Zanzibar kule hawajulikani. Basi kila siku nilikuwa napiga kelele hicho mpaka ni wewe, baadhi ya wasanii nishazungumza nao nikawaambia tufanyeni kikao tujue tunafanya vipi promotion na nini, napata uchungu. Alafu pia kule wasanii wa Bongo Flava wananiita ninaimba nao, huku hamuniti. Ila kuna wengine hivi karibuni wameshajitokeza, tumerekodi, nimeshukuru. Lakini ninayemshukuru zaidi mwanangu ameanza kunitangulia, ingawa mimi nilitaka nitangulie, lakini bahati mbaya riziki haikuwa hivyo. Mimi nilitaka kuja kufanya miaka 30 tangu nimeanza kuimba, na nilitaka niifanye nyumbani pia tuwashirikishe wasanii wa Zanzibar, lakini bahati mbaya ametangulia mwanangu, lakini nami nakuja, tukuja kufanya inshallah. Nitafurahi sana wasanii wetu wa Zanzibar. Zanzibar kuna wasanii wazuri, wanaimba vizuri, watanashati, wana mvuto, lakini kule bara hawajulikani, tunaishia sisi wenyewe tukuzisikiliza nyimbo. Kwa hiyo nitafurahi sana wakipata nafasi, chance, na tukiwa na watu hasa wa promotion wa kuchukua mziki huu kuleta kule kufanyia promotion, tukichanganyika na Bwana Fela. Hili jambo nadhani kwa kuwa kule Wasafi kuna media, na kuomba kwa hisani yako washike mkono vijana wetu hawa wa Zanzibar nao, kwa sababu mshakuwa na ndugu yao huko. Kwa hiyo nini hao pia ni ndugu zenu, mwashike mkono nao wapate nafasi. Na mkifanya matamasha kule, basi waiteni iteni na wao angalau waonekane na watu watembele Tanzania. Manake mimi mwenyewe nimetembezwa na Captain Kopa mpaka nikajulikana. Ni Mzanzibari lakini wananijua kule bara, wanaona kama sijazaliwa Zanzibar. Alhamdulillah, tunashukuru na nawaomba wote kwa pamoja, waandishi wa habari, tuendelee kulitangaza hili jambo na watu wote tumuunge mkono kijana wetu, tumpe sapoti. Asanteni sana. Tarehe 21 tutakutana pale uwanjani, tutakuja kusindikizana, na mimi nitakuja na wenzangu wa taarabu kutoka bara watakuja hapa, na wengine waliokuwepo hapa tutakuwepo pale, tunamsindikiza mtoto wetu.
Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana kwa ihsani zenu na wema wenu na faraja yenu mnayompa mtoto wetu.